Halo ndugu watazamaji wa Alobo Vibes, karibu tena hapa. Tuko na pasta mkubwa sana maeneo ya Des Moines, Iowa, na kuna tetesi kubwa imewahi kutokea hapa kwetu Marekani mambo ya kuongelea kuhusu mali na desturi za familia za Wabembe au wanaita tribe ya Wabembe katika lugha ya Kiingereza. Na hapo kwa pia napenda yeye mwenyewe ajitambulishe kwa majina yake na kazi yake anafanya hapa maeneo.
Ya mimi ni mchungaji Alobo au Pastor Alobo, na niko mchungaji wa kanisa la Swahili Baptist Church hapa Des Moines, Iowa, Marekani, na pia tena niko mzazi, baba wa watoto. Asante.
Na niliona sio jambo ndogo kuya kwa kufafanua mambo mengi kuhusu hii mambo ya mali. Kwa jana na mali inasumbua vijana sana hapa kwetu Marekani na bei inazidi kuongezeka zaidi ya zaidi. Na ndio maana yeye mwenyewe hapa atatufungulia wazi kwa kauli ilianzia wapi labda na hivi tunaendelea kwa muda gani. Na swali ya kwanza ni kusemea kwa nini mali iko nazidi kuongezeka, bei iko nazidi kupanda panda juu. Hivi wako 15,000 au hata 20 wako naendelea. Kwa nini ya hivyo? Napenda ongee hivi ujifafanue vizuri.
Bei kupanda inalingana kwanza mazingira yenye tunaishi hapa Marekani, ya mazingira kitu ya kwanza, na tena kuna inflation, pesa zinakosa thamani siku hizi, na pamoja hayo inaambatana na mambo ya asili au culture au culture, ndio maana bei inapanda. Na ninaposema mambo ya asili, asili ya Wabembe mara nyingi sana wanaoesha watoto pesa nyingi, kwa sababu wanawaza katika mtoto au binti pia kuna uwezekano kupata pesa za kutosha, hasa kupata angalau mali.
Hapo pia najua nagusia kusema angalau kupata mali, na tetesi nyingi zinawahi kutokea kwenye mtandao mpaka wanasema inaweza kuwa vizuri hata mwanamke kuolewa 5,000. Kwa hiyo kauli unaisemeaje?
Mimi sina la kataa, ni vizuri. Unajua mambo ya kuoa na kuoesha, kuolewa na kuoa, au kuoesha na kuoa inaambatana na familia. Familia ndio inajihisi itatia kiwango cha mali ifuatavyo. Na hasa kadini niseme wakati na kulingana na mazingira hapa tupo Marekani, pesa ziko za kutosha, watu wapata pesa za kutosha. Hii inachangia nayo baadhi ya pesa kuwa nyingi. Kuosha pesa kidogo ni hisia ya familia ikitaka, hamna shida. Mimi opinion yangu sikataa, ni vizuri, lakini mara nyingi sana familia inaangalia, inaona mazingira na hasa gisi gani walilea mtoto wao.
So hapo pia na kusema kwa nini wazazi hawajali tofauti, hawajali hali ya ule mwanaume, wanatia tu bei kutia. Unaona wanatiaka hiyo bei kufuatana na gisi wanaona kijana labda ako tajiri au kijana ni maskini, acha tumtie hii bei ya hizi, atawahi kuzilipa au aje. Kwa jana najua unaweza kutoa pesa, unasema acha basi tupangie kijana we hata 15,000 hata 18,000, lakini hawajui kijana kuna bank, ako na pesa ngapi benki. Kwa jana najua shida imewahi kutokea eti kijana akamtilia bei nyingi sana mpaka akaenda kukopa mkopo kwa benki. Kwa hiyo kauli unaisemeaje? Napenda ufafanue.
Ya kwa ng'ambo hiyo ya pesa kuwa nyingi au bei kuwa nyingi au mali kuwa mingi inaambatana kulingana na mazingira tunapoishi hapo, tunaishi ndani hapa Marekani, hususan Marekani. Kijana ni vizuri anapojiandaa kuoa, ni vizuri ajiandae kweli kweli. Ni kusema kwamba Biblia inasema kwamba hutajenga nyumba bila kufanya hesabu, apige hesabu. Kama kutumika kwenye kampani au kufanya kazi, asave pesa, asave pesa kwa muda wa kutosha ili aoe.
Ungerudilia hapo, napenda ungerudilia kwanza pale kusema eti kijana hawezi kufanyaje? Napenda watu wasikie vizuri watazamaji pale kwenye uliposema hawezi kufanya kazi au kupiga hesabu. Sio hivyo?
Ya, ni vizuri apige hesabu mbele ya kuoa.
Mbele kuoa.
Ya, atafute pesa, asave pesa au achunge pesa za kutosha ili ajiandae ili aende kuoa. Kwa sababu tuna mfano bora kutosha, kuna vijana wenyewe wako hapa Marekani bila wazazi na wanaoa pesa kutosha, wana pesa bila hata kunungunika, bila kukataa. Na kuna wengine wanakaa na wazazi pamoja, wanashindwa hata kuweza zile kiwango cha pesa chenye wanapohitaji. Na hasa kuoa na kuoesha, na kuoa ni mambo inaambatana familia mbili, wazazi wawili wakubaliane idadi ya pesa itakapotiliwa.
Yaani hapo unaona kidogo kwa nataka tufafanue but bado hujaingia ndani ndani kivile. Na swali inayofuatia inaweza kusema kweli mwenye anaweza kupanga bei ni iwe wazazi au mwanamke? Napenda tufafanue vizuri hapo.
Kwa ufupi ni wazazi wa binti ndio wanapanga bei. Wazazi wa kijana mwanaume wana discuss, wanazungumza, wanakubaliana, wanachukua kiwango kimoja. Hiyo ndio bei inapoendeka.
Na pia hiyo ndio kauli ya Wakristo, sio hivyo? Kauli ya Waislamu nimesikia eti mpaka mwanamke yeye ndio anajitajiri, yeye mwanamke ndio anatia bei yake. Kwa hiyo namna hivyo utasemea aje?
Sina
Najua si hatuna Waislamu lakini napenda nao tuwafafanue kwa hiyo ng'ambo yao.
ya kama vile Mkristo nasema siamini kwa mwanamke ndio anatia bei, na mwenye anatia bei ni wazazi, kama nilizungumza hapo awali. Kama vile Uislamu sina uhakika kabisa, lakini najua kwamba Uislamu wanaoana kwa bei chini kulingana na imani yao ya kanisa, ya dini yao.
So hivyo na maisha sisi Wakristo kuna imani ya juu sana, inabidi bei ikuwe juu.
Sijasema hivyo.
Napenda tufafanue vizuri, labda watazamaji watasikia vibaya.
Kwa kifupi ni kusema kwamba mambo ya mali kuoa pesa nyingi ni familia ya hasa ya binti ndio wanapanga bei. Familia ya kijana mwanaume wanapangua au wanazungumza, wana negotiate, wana discuss na familia ya binti ili wafike mwafaka wakubaliane bei ya kuoa au kuoa.
Oh.
Yeah.
Sawa, nafurahi sana kusikia kwa hiyo kauli ya hivyo, lakini kama najua una watoto, najua una wabinti wazuri sana tena warembo wanasoma. Kwa kutaka kusema kwa wewe kama vile mzazi, akisha kijana anajitolea, eti mzee baba nataka nioe mtoto wako, utamchaji bei ngapi?
Antaangalia mazingira, angalia mazingira sasa.
So utaangalia mazingira.
Na pia nitaangalia mazingira sasa, pia nitaangalia namna gani binti wangu alivyoenda elimu shuleni, ana college. Nitaangalia hii itasaidia mimi kuona ni tie charge bei ngapi ya kuoa.
So unaweza kutufafanua nataka kidogo tu, kale ka changamoto tu nasema, kale ka utamu tamu ya haraka haraka.
Ni vigumu kwa sasa kwa sababu sitasema sijawesha.
Nasema kwa mfano tu, nasema kwa mfano kufuatana mazingira ya sasa.
Na sina niko na binti moja mwenye college. Sina uhakika kama yuko tayari kuolewa na siwezi kusema bei kwa sasa.
Okay. Hapo pia ni kusema kweli wanasema eti mapenzi yana na macho. Kwa hiyo kauli unaweza kusemaje?
So mapenzi hayana macho ni kumaanisha kwamba kijana mwenye kusoma, kijana mrembo, kijana mwenye kuwa na uwezo au pesa anaweza kwenda kuoa binti wa sura mbaya au binti mwenye kusoma au binti mwenye seme sio mzuri tu kwa umbile au binti sikuwa mrembo. Pia binti mrembo sana, binti mwenye kusoma, binti mwenye kujulikana, hata binti mwenye kutumika kwenye government, mwenye kuwa na cheki kubwa, ama mwanamke wote ule anaweza kwenda kuolewa na mwanaume mwenye hana hata kitu chochote, labda maskini, labda familia yake ni maskini. Hiyo ndio kauli kama vile hiyo. Asante.
Oh. Lakini kwa kweli nikitaka niseme kuna jambo moja inaweza kutokea lakini hatujui. Kama vile mwanamke anakuja kuni approach eti kijana wewe nakuona uko mrembo sana, napenda nikuoe. Kama vile wewe mzazi unaweza kushauri huyo kijana aje? Na kweli anakuja na bei, na kweli anakuja na pesa nyingi sana isa.
Yeah, anyway, najua kadiri kujua najua kuna mila sasa vile sisi Wakongomani wa Afrika kuna kabila moja mwanamke ndio anaoa wanaume wengi. Hii ipo na ni kabila moja tu najua katika asili ya Wakongomani. Hii inaruhusika mwanamke kuoa wanaume wengi, na hiyo kulingana na hali ya Kikristo au hata katika kimila iko vile tabu, ni mambo yenyewe isiyoeleweka, isiyo kamili, isiyokuwa nzuri katika hali ya kijamii. Na isitoshe mwanamke kwenda kusema au mwanaume si jambo rahisi. Tupo hata enda ndani ya Biblia, unasoma kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 14. Inasema kwamba mwanaume ataacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, wote watakuwa mwili mmoja.
Mmoja.
Ni kusema kwamba mwanaume ndio anatoka kwao aende kutafuta kuchumbia binti. Haiwezekani binti kutoka nyumbani kwao aende kuoa kijana mwanaume.
Sasa kama kwa mfano inawezekana, kweli utakubali au utakubali?
Kama vile pasta mkubwa.
Kama vile mchungaji, kama vile mchungaji kiongozi, kama vile mchungaji mwangalizi.
Na hiyo mariage utaisimamia? Eh.
Unajua mambo ya ndoa, mambo ya kuhalalisha ndoa, mambo ya kufunga ndoa kanisani inaambatana mambo mbili ya mbele. Cha kwanza, familia mbili zikubaliane kutoa mali. Familia ya binti ikubali kuchukua mali kutoka kwa familia ya kijana mwanaume.
Eh.
Ni ya kwanza. Hiyo kibiblia tunakubali hiyo ndoa iko halisi kabisa. Cha pili, serikali. Wakienda kwenye serikali, kwenye meya, kwenye court, wakihalalisha hili nayo iko sahihi. Iko sahihi. Kusikue mali kuwe mali iko sahihi. Na ya mwisho ni kanisani. Wazazi wakishakubaliana kuchukua mali au kuchukua mali haiko kwa bure, wakiamua kwenda kwenye kotini au kwenye serikali, serikali ikubali, sisi kanisa tuna tatizo. Kukataa ndoa kama ile vile.
So hivyo kiwazo namaanisha kama mimi naolewa na mwanamke, hiyo ndo yangu tusimamia kufuatana na desturi ya familia na desturi ya kwenye polisi, sio hivyo kote.
Nitahalalisha. Kama vile mchungaji. Mwanaume kuolewa na mwanamke, nasema kama familia mbili zinakubaliana.
Njona mimi nimesema kama familia zinakubaliana, kuko uwezekano wa kuhudumia hizo ndoa, sio hivyo?
Hii changamoto sijui niseme,
Au basi niharakishe ingine swali, naona hii swali labda tunaweza kulala hapa. Okay, ndugu watazamaji wa Alobo Vibes, acha basi nimuulize ingine swali ya kusema kwa vile naona najua hii kauli uliwahi kugusia kusema eti kwa jana niliuliza ile swali ya kusema kweli mapenzi ina macho, ukasema eti unajua kuna wengine wanaweza kusema eti acha basi nioe au niolewe na mtu mwenye anasoma au asome.
iko swali gumu sana hiyo.
Na tena anasema kwa wale wenye anasoma, kama vile mwanamke mwenye anasoma sana, kwa yeye kupata mapenzi ya kweli itakuwa vigumu.
Mwanaume mwenyewe anasoma sana.
Mwanamke anasoma sana hadi anakuwa na PhD.
Yeah.
Itakuwa vigumu kupata mwanaume wa kumridhisha.
Inaweza kuwa vizuri na inaweza kuwa vizuri. Inaweza kuwa vigumu, inaweza kuwa vigumu. Itakuwa vigumu je? Itakuwa vigumu je?
Yeah.
Itakuwa vigumu kipindi kile yeye atahitaji aolewe na mwingine mwanaume mwenye kuwa na PhD, mwenye kuwa na masomo ya juu sana vile yake.
Kama yake.
Sasa kupata mwanaume kama vile ni changamoto. Kwa sababu kama nimesema kwamba Biblia inasema kwamba mwanamume ndio anaenda kutafuta mwanamke, ndio wanakuwa mwili, wanaoana wanakuwa mwili wote.
Yeah.
Yeah. Kupata sasa ule mtu candidate, mtu kusema amsogelee, itakuwa vigumu.
Oh, vigumu.
Yeah, itakuwa vigumu kwa kulingana na mwelewa wangu. Yeah.
So unaona maisha hapo, mwanamke akisoma sana, uwezekano wa kupata mapenzi ya sahihi ni vigumu sana.
Sio vigumu kama anakuwa na mchumba mwenye aliambatana naye tangia hata utotoni au katika ujana wake, hii inawezekana kwa sababu wanaenda kuvumiliana na kusubiriana. Lakini kama kuwa na mchumba wote ni vigumu. Labda kazini apate rafiki kazini wa mpya, inawezekana. Lakini kusema seme katika jamii apate mtu wa kumuoa, wa kwenda kurukia, sijakuwa na uhakika.
Hajakuwa na wewe hakika.
Yeah, iko vigumu sana. Yeah.
Na hapo hapo swali inaweza kufuatia ni kusema kama vile mwanaume na mimi nakuwa na PhD, kweli nitapata mapenzi ya sahihi?
Yeah, iko rahisi kwa sababu kanisa mbele wakati mwanaume ndio anakuchagua.
Anaenda kuchagua.
Ukipenda kuchagua mrembo utampata. Ukitaka kuoa mwenyewe, ukipenda kuoa mwenyewe asome, mwenyewe kusoma, sio kujua pesa kwa sababu wewe ndio unafanya choice, wewe ndio unachagua.
Kwa jua pesa.
Mwanamke wewe unapenda mwanamke anaheshimu. Yeah. Wewe unapenda mwanamke utasema nitaoa yule. Na ukimfuata akikupenda mnaoana. Lakini ukisema nitaoa huyu binti mfupi, nitaenda kuoa huyu binti mweusi, nitaenda kuoa huyu binti mrefu, nitaenda kuoa huyu binti mnene, ni choice yako kulingana ma criteria zako utampata, na utampata tena kwa urahisi, na yeye akikubali naye basi mnaoana. Ndio maana nasema iko rahisi. Yep.
Nafurahi sana kwa gisi unafafanua kindani sana. Na tena gisi nilivyosema, wewe unasema eti mazingira yanabadilika sana kufuatana na hii mambo ya kuoana. Napenda upatie hata ka historia kanyonyo ka kidogo tu ili utufafanue. Kwa jana najua zamani tulikuwa na zamani wazazi wetu walioa kama kwa mbuzi. Na hivi pia unasema kwa muda hii ni muda wa bei sana. So kwa future au kwa mwaka unakuja hapo mbele unaamini au una predict kitu gani kitatokea?
Tukienda awali, tukirudi nyumbani kwetu sasa, tuseme bado tutakuwa Marekani, bado tutafika makambini. Tukiwa nyumbani kwetu kweli wazazi walioa kwa mambuzi.
Yeah.
Kuna wengine walioa hata kwenye dhahabu au dhahabu ni or, maor, yes.
Sababu ni nini? Napenda tufafanue. Oh, yani
Walikuwa wakipeleka kwa kilogramu mao na kuna wengine wameoa kwa mangombe, na kuna wengine wameoa kwa mashamba, na kuna wengine wameoa hata kupitia pesa za nchi, franga za Kongo, franga za Zaire ilikuwepo.
Yaani wababu wetu walikuwa tajiri pale.
Na kipindi kile bei ilikuwa kali sana, lakini tuseme ilikuwa kali kwa kipindi kile kwa sababu pesa zilikuwa na thamani.
Oh.
Na tulipotoka kule tukakuja makambini kuona na kulikuwa kwa hafifu kulingana na mazingira ya kambini. Lakini baadhi ya watu wengi kuja Ulaya bei ilikuwa inapanda kwa sababu hata makambini, hata nyumbani bei inapanda kwa sababu watu wenye kuwa huko Ulaya ndio wanasaidia watu kuoa.
Yeah.
Sio kusema wote, lakini baadhi wanasaidia, ndio maana bei iko inapanda kwa sababu watu wanaangalia kulingana na vile watu uwezo, uchumi na uwezo. Na isitoshe huku tunapoishi mazingira kwa pesa ziko. Pesa zipo, ukitumia kazi utapata pesa. Na unapotumia kupata pesa, unapozichunga na kuzilinda au kuzisave, itakusaidia kuoa any amount. Na mfano bora, siku za juzi hapo kuna kijana alitoka state moja kuja kuoa hapo Des Moines, Iowa. Ana wazazi hapa Marekani, lakini alikuja kuoa pesa nyingi. Hii ni mfano bora.
Kama pesa kadhaa, labda tufafanue.
Yeah, 17,000 na dola 500.
500.
Pesa nyingi sana hizo. Iko yeye peke, ana mkubwa na mdogo, ana mtu, lakini kwa sababu kazi yake ya mikono inatumika, iko bado kuoa. Iko single, ana wazazi hapa Marekani, lakini nyima akajipiga, akajigonga, akapata zile 17,000 na sio pesa rahisi. Alizipata kwa sababu alitia plan ya kuoa. Na kwa kulingana na hiyo opportunity, ndio tena niambie watazamaji, vijana, wazazi, wa baba, wa mama, wa dada wote wanaonifuata kwenye TV Alobo Vibes, ni kusema kwamba unapopangilia kuoa au kuoa mtoto wako kijana, fanya plan. Tafuta pesa, save, chunga pesa kutosha, ili unapokuwa ukweni kwa mtoto wako, wanapotia bei, discuss au muelewane kufika mwafaka kwa zile pesa utakosema. Na kusema kwamba bei tena kushuka hapo mbeleni sijakuwa na uhakika kwa sababu kadiri vitu vinavyokuwa, kazi zipo, pesa zipo, watu wanapata pesa, sijui kama bei itashuka hapo nyuma kwa nini. Sijaelewa na sio uhakika kama itashuka.
Kuna wai testimony ilitokea kusema eti mwanamke akisoma kama vile anamaliza masomo ya secondary wanamtilia bei kadhaa. Mwanamke akienda college wanamtilia bei kadhaa. Ule mwanamke mwakuwa na watoto nao wanamtilia bei kadhaa. Kwa hiyo jambo unasemeaje?
Hiyo labda ingekuwa acha labda ingekuwa mambo ya kimila, kila mila labda ingechukua labda kila asili au kila mila ingechukua labda mwafaka wa kuelewa kwa ngambo hiyo. Inaweza kuwa wazo mzuri, sijakataa. Lakini pamoja na hayo itaambatana na familia. Yeah. Familia nakumbuka, napokumbuka vizuri mbele ya vita kulikuwa familia moja kwetu Kongo ya asili ya Bashimuma. Walikuwa chukua azimio kusema kwamba binti wao aolewe mbuzi moja tu.
Napenda irudie hapa.
Yeah. Mbuzi moja tu.
Irudie Marekani.
Na hapo Marekani kuna Washimuma hawaoshi mbuzi mmoja, wanaosha maelfu makumi, elfu kumi na kitu.
So unasema kufuatana na mazingira yanabadilika sana.
Anyway, yeah. Yeah.
Watazamaji wa Alobo Vibes, nasikia eti mbuzi moja kuoa binti mrembo sana hivyo na kuletea watoto. Na ile kauli inatokea wanasema eti tax, pesa za tax, pesa za tax. Wajua kuna wai nimewahi kusikia hiyo story kusema eti okay kijana nimesikia hivi bei inapanda panda kufuatana na leo uona wesha hii bei kadhaa, kesho kutwa na wewe unaenda kutinga pale. Kwa hao watu wa familia za hivyo utawashauri aje?
Yeah.
Au nikufafanue vizuri?
Na kulinganisha leo kulingana na asili ya Wabembe, mara nyingi sana binti akiolewa ile mali ndio inaenda kuoa kaka yake.
Ya Wabembe sana. Yeah. Tuko na tengana tengana sana.
Kama iko na kaka. Kama na kaka, mzazi baba anaanza kutumia zile pesa kwa madhumuni zingine. Na hiyo ndio picha mara nyingi sana inakuwepo. Bei inakuwa huku, ile bei ile ile tena inakuwa huku. Ndio maana mara nyingi mzazi anapowesha binti wake na kama kuna vijana anafikiria kwamba ile bei nimeoa huko, nimeosha ndio ile bei nitaenda kuambilia kule. Bei ikiwa kidogo, bei ikiwa chini pale kulingana na pesa alizopewa, hii inakuwa bahati nasibu.
Sana, tushukuru Mungu sana.
Bei ikikuwa mingi basi inakuwa shida. Anachukua za mfuko tena anaongeza juu. Yeah.
So hapo pia jambo gani unaweza kushauria wa vijana, hao vijana wenye hawajui makauli za Wabembe, Kama kuna wengine wa vijana wanakomalia manchi za tofauti na kwetu nyumbani Kongo, utawashauria aje? Na pia hapo napenda kugusia kwa mambo ya tena watazamaji, tena rudilia jambo gani utawashauria?
Yeah. Mimi nishauria vijana kwa ujumla kusema kwamba wakuwe makini katika ya kuoa. Kwa sababu unapofanya gharama ya dola 15,000, 16,000, 17,000, 18,000 kuoa mwanamke au binti, tena baada ya mwaka moja, miaka mbili, binti anarudia kwao, nyumba inaisha, ni shida, ni kero kubwa sana, ni mtu anabakia na kidonda moyoni kwake, kwa sababu kupata hizo pesa hapa Marekani sio rahisi. Zipo lakini kuzipata sio rahisi.
Ndio maana utaona wengine wa vijana wanajua, sio hivyo?
Unazichunga kwa muda mrefu. Kwa hiyo kuwa makini sana katika hali ya kuchunga pesa, katika hali ya kutafuta binti wa kuoa. Na jua tunaporudia kwenye asili yetu, mara nyingi sana hapo zamani wa binti kijana alikuwa wazazi walikuwa wanatafuta kijana wetu binti, kijana wetu binti anaweza olewa katika nyumba fulani, kwa sababu kulingana na jinsi waleleana na kulingana na jinsi matabia, kulingana na kisiasa. Au kijana wetu mwanaume ataenda kuoa katika nyumba fulani kwa sababu wanajuana. Lakini siku hizi vijana hawashikike, hawakubali maadili ya wazazi, hawakubali jinsi wanapoongozwa na wazazi, hasa huku tunapokuwa katika nchi za tatu, Marekani, Makanada, Australia, ma Europe. Hiyo nayo changamoto kubwa sana. Kwa hiyo nasema kwamba ni kuwa makini kuoa. Kuoa kwenye Facebook, kwenye Instagram, kwenye WhatsApp, kwenye Facebook, kwenye live ni mzuri, lakini vizuri uwe kwa makini, uulizie huyu binti au huyu mwanaume, huyu kijana, familia yake iko vipi katika ile ya kiroho, katika ile ya kimwili. Ni watu wazuri, watu wabaya. Nikienda hapo, nikioa hapo, ndoa yangu itakuwa kudumu au itakuwa vipi? Na hii point ya kwanza. Point ya pili ni vizuri wa save pesa, wachunge pesa za kutosha katika ile maandalizi ya kuoa. Bila sema kwamba utajenga nyumba bila kufanya hesabu. Unafanya hesabu ndio. Kwa hiyo vijana wanapata pesa, baadhi ya moja wanazivuruga katika hali isiyokamilika. Gari za bei nyingi, mavazi ya pesa nyingi, wengine wanazivuruga katika hali ya kutuma pesa kiholela sehemu fulani fulani kwa marafiki wao, labda wawake, wa binti au wanawake au wanaume, bila kujua kwamba kesho naweza oa au kesho nitaoa. Kwa hiyo nitashauriwa kwa kuwa makini katika hali ya kusema pesa. Pesa zipo Marekani na wanapotunza vizuri, hata upigwe fimbo namna gani kuoa mke wako na unapokuwa unampenda, zile pesa utazitoa bila shida, bila tatizo lolote.
Hapo hapo watazamaji wa Alobo Vibes, mnasikia vitu vya kujua leo najua. Na kazi mbele, na kabla huja subscribe make sure una subscribe na comment, na pia kama kuna swali lingine ya kufuatia please comment it down ili tuwaite na tumfuatie mzee wetu mwenye kuna mashauri kubwa sana. Mpaka hapa nasikia kichwa kinataka kibomoke hivi, amenitetea amepiga piga ngumi ndani ya kichwa hapo. Lakini one love, thank you.
Thank you. Asante.